Hivi karibuni tumeona katika mitandao mingi ya kijamii ikitoa hili swala ambalo mmeniuliza la dada yangu Shilole, dada yangu mpendwa Shilole. Kwanza nampa pole kwa matatizo aliyoyapata na misukosuko, lakini pia dini inataka kusikiliza pande zote mbili. Dini huwa haitaki kuangalia pande moja. Dini inataka usikilize pande ya pili. Hata kama mtu akishutumiwa kuwa ameua, ni lazima uchunguzi ufanyike, watu wajithibitishie kweli amefanya hilo tukio. Kwa hivyo huyu amesema amepigwa, na kila mmoja amezungumza maneno yake, akazungumza mengine, lakini mimi sipo huko, haya nihusu. Mimi nazungumza kwamba ndoa ni kati ya muoa na muolewaji. Leo mnaweza mkakomenti maneno mengi sana, mnaweza leo wengine mkamtukana sana bwana Ustaz Uchebe, mnaweza wengine mkamtukana sana dada yangu ambaye Shilole, lakini mkajikuta siku the end of the day na maneno yenu yote mkawakuta watu tena wamekutana na wanapigana mabusu na wamekumbatiana. Wengine mnapooana nyinyi mastaa kwa mastaa, vumilianeni, kwa sababu mastaa wengi kazi zao wanafanya usiku, Sheikh Omari. Kwa hiyo unapojua kwamba mimi nimemfuata star, vumilianeni. Shilole amvumilie Uchebe, Uchebe amvumilie Shilole, kwa sababu Uchebe kashakuwa star, Shilole kashakuwa star, wavumiliane, ndio maisha yanakwenda.
Ndio maisha yatakwenda.
Na huenda Mungu amekuandikia huyo, ana mapungufu yake, ana makosa yake. Mwanaume uruhusiwi kumpiga mkeo, ila unatakiwa kunja kanga, mpige kwa kanga tena kidogo kidogo namna hiyo, unamkunguta na kanga. Ukizidi sana unamfinya kidogo, lakini hakikisha usije ukamtoa nini malengelenge, yani usije ukamharibu uso. Kamata ile mke wangu naye bana, wewe naye darling, unampiga darling, yani unanikera kweli, yani piga kidogo kidogo, sio mpige umuumize. Wewe kama unastarehe mawadatan wa rahma unaipata kwa mkeo, tena mpaka unalia mwingine unachanganyikiwa unapokuwa katika tendo la jimai kwa mkeo. Kwa nini sasa usimbebe? Mwanamke atakiwi kupigwa, mwanamke atakiwi kupika, mwanamke atakiwi kufua, mwanamke atakiwi kufanya kazi, mwanamke anatakiwa yani wewe ndio umfulie, umpikie, umnyoshe nguo. Lakini je, mtu akauliza, mwanamke anaweza akatoa talaka kwa mwanaume? Mwanamke anaweza akatoa talaka kwa kujivua. Hii tunaita khului, si ndio? Kwa kujivua, khului.
Khulwa.
Lakini anapojivua maana yake nini? Anaenda kujivua kwa kadhi. Anajivua kwamba mwanaume amwambie yule mwanamke utanilipa kiasi fulani, wanakubaliana. Na yule mwanamke akishakuwa tayari kumlipa, si ndio Sheikh Omari? Ile ndoa inakuwa tayari pale haipo, imevunjika. Kwa sababu ndoa ina masharti yake. Mwanamke kama mwanamke huwezi kumpa mwanaume talaka. Sijai kusikia hiyo na elimu yangu ndogo. Ila mwanaume talaka, hata kama utashika simu kamwambia mkeo nimekuacha, ujue umemwacha pale pale. Ukimwambia kwa mdomo ujue umemwacha pale pale, umtamkie. Ukimwambia kwa barua na mwanamke akathibitisha ile barua ni yako, maandishi ni yako, ujue umemwacha mkeo pale pale. Kwa mdomo ujue umemwacha pale pale, umtamkie. Ukimwambia kwa barua na mwanamke akathibitisha ile barua ni yako, maandishi ni yako, ujue umemwacha mkeo pale pale. Ila mwanamke ambaye amekamatwa kwenye ndoa zaidi ya miaka 3, 4, 5, hana huduma zinazostahili, na ndo mateso mengi wanayapata kina dada hapa mjini. Wanapata mateso makubwa. Yaani mwanaume anakwambia mimi najua kuoa tu, kuacha sijui. Wewe bwana wewe. Yaani anakwambia najua kuoa, kuacha sijui. Alafu yule mwanamke anamwacha miaka 2 3, ampi huduma. Haonani naye. Yeye yuko mbali, ana mwanamke mwingine anastarehe naye, haja zake anapata kama kawaida. Mwanamke huyu anafanyeje? Anachokifanya anakwenda kwa kadhi. Akishafika kwa kadhi, kadhi atampigia simu yule bwana, atakuja pale. Shehe wetu Mnyasi tunaye, Fadhilatu Shekhe rahimahullahu alayhi, yuko hapa Dar es Salaam, shekhe mkubwa tu, Abdallah Yusuf Mnyasi.
Abdallah Yusuf Mnyasi.
Maana yake nini? Anawaita pande mbili, anawasuluhisha. Suluhu ikishindikana, mwanaume akisema sitaki kuacha, kadhi anaandika talaka yeye kwa niaba, si ndio bwana Sheikh Omar? Akishaiandika ile talaka, kopi anapelekewa yule mwanaume, kopi inakwenda serikalini kwa sababu kadhi anajulikana, kopi inabaki BAKWATA, kopi anabaki nayo mwanamke. Na wale mashahidi waliokuwa kwenye ndoa au mawalii nao wanapewa zile kopi kama ushahidi, yule mwanamke mwingine akienda kufunga ndoa nyingine iwe ni ya halali. Lakini pili, wakawekwa hawa mashahidi mawalii. Kuna familia zinatakiwa kunapokuwa na matatizo zikutane, zisiwe ndoa hizi za barabarani watu wamekutana tu. Ndoa ndio maana zinataka watu mjuane, mchunguzane,